Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF tayari wameweka wazi kwamba usajili umeweza kufunguliwa, kwamba sasa hivi kila timu inaruhusiwa kuweza kusajili. Kwa hiyo timu inabidi ziendelee kujipange, zione namna ambavyo zinaweza kuboresha vikosi vyao, na tuliweza kuona pia barua ambayo imeweza kutolewa ambayo imeandikwa kwamba dirisha la usajili kwa klabu za ligi kuu ya NBC, Championship, First League na ligi kuu ya wanawake msimu wa mwaka 2023-2024 linafunguliwa Jumamosi Julai 1, ambao ndo tayari mpaka Agosti 31. Klabu zinatakiwa kufanya usajili na uhamisho wa wachezaji, na wameweza kueleza kwamba hakutakuwa na muda wa ziada baada ya kufungwa kwa dirisha la usajili. Sasa tayari tunafahamu kwa upande wa klabu ya Simba mipango imekuwa ni mingi, hasa kwenye kuboresha kikosi, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakaondolewa ndani ya kikosi hicho. Tunafahamu kwamba mpaka sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba wametangaza kuachana na baadhi ya wachezaji. Tunafahamu upande wa Victor Akpan, yeye tayari ilitolewa taarifa kwamba ameondolewa, lakini pia Jonas Gerard Mkude, taarifa pia iliweza kutolewa kwa upande wa klabu ya Simba kwamba naye pia hatakuwa sehemu ya kikosi. Lakini pia tuliona Nelson Okwa, Erasto Nyoni pia tuliweza kuona, wakati huo Agustino Okra, lakini pia Mohamed Ouattara naye pia tuliona. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao tayari kwa upande wa klabu ya Simba waliweza kuwaondoa ndani ya kikosi hicho. Sasa kama unadhani mambo yameshamalizika kwa upande wa klabu ya Simba, naweza kukwambia tu kwamba mambo bado. Tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao taarifa inaweza ikaendelea kutoka kuachwa ndani ya kikosi hicho. Kuna wachezaji ambao wanaguswa kwamba kitu kikubwa zaidi wataondolewa ndani ya klabu hiyo. Sasa hawa ni baadhi ya wachezaji ambao bado hawajatangazwa, lakini kutokana na taarifa namna ambavyo ilivyo ni kwamba muda wowote wanaweza wakaanza kutangazwa kuondolewa ndani ya klabu ya Simba, yani kupewa ile thank you. Usije ukajua kwamba labda Simba wamemaliza. Kiungo Ismail Sawadogo tunafahamu mpaka sasa hivi yupo ndani ya kikosi hicho, lakini kutokana na taarifa ambayo ilitoka awali ni kwamba Simba walitaka kumpa fedha kidogo ili wamuondoe ndani ya klabu hiyo, lakini kwa upande wake yeye akakataa. Kwa upande wa Ismail Sawadogo akaambia kwamba Simba wampe pesa zote, yani shilingi milioni 700 kulingana na aina ya mkataba ambao waliweza kuingia. Swala hilo linaendelea kuwafanya Simba watulie kwanza, wasubiri waone wafanye vipi. Lakini pia kwa upande wa Joash Onyango, beki kisiki huyu, kama Simba watamalizana na beki kutoka Coton Sports Chefondo Malone, basi watamwacha huru. Joash Onyango ambaye aliomba kuvunja mkataba akamwambia tulia mpaka wampate mtu sahihi kwa upande wake, ndipo ambapo anaweza akaondolewa ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo naye yupo kwenye rada ya kuondolewa ndani ya klabu hiyo. Wakati huo pia mchezaji mwingine ni Peter Banda. Licha ya taarifa ni kwamba kupitia mawakala, lakini pia kupitia kiongozi ambao ni wasimamizi wa Peter Banda waliweza kutuma ripoti kwamba wanahitaji Peter Banda aweze kuondolewa ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo muda wowote naye pia atatangaza kuondolewa. Wakati huo pia mshambuliaji Habibu Kiombo ambaye alishindwa kufanya kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia kwamba anaweza akakifanya, taarifa ambayo iliyopo ni kwamba mchezaji huyo naye pia muda wowote atasepa ndani ya klabu ya Simba na wataweza kumpa thank you, kama ambavyo ilivyo kwa upande wa John Raphael Bocco. Taarifa ni kwamba John Raphael Bocco ameambiwa kwamba ni bora awe meneja ndani ya klabu hiyo. Mpaka sasa hivi bado wapo kwenye mazungumzo, lakini kwa upande wa John Bocco anakuambia kwamba mimi bado ninataka kuendelea kucheza, na kama hatokubali kuwa meneja ndani ya klabu hiyo, basi uwezekano mkubwa wa kuacha upo, naye pia akapewa asante. Lakini pia Pape Ousmane Sakho, kuna taarifa kwamba ameshapata timu barani Ulaya na ameuambia uongozi wa klabu ya Simba kwamba inabidi waipokee ofa hiyo kutoka kule nchini Ubelgiji. Kwa hiyo naye pia Atapewa mkono wa kaheri kwa kuagwa, hasa pia zile fedha ambazo zimetajwa kwa upande wa klabu ya Simba inaweza ikawa ni ngumu kuziacha. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo, baadhi ya wachezaji ambao wamesalia kuagwa ndani ya klabu ya Simba. Simba bado hawajamaliza bwana kuacha wachezaji, bado mambo yanaendelea.